إنما الأعمال بالنيات.
Faqala Ar-Rabi'i radhiyallahu ta'ala anhu lirustum lamma sa'alahu ma jaa bikum. Ar-Rabi'i ibn Amir alipoulizwa na Rustum katika mazungumzo, kwani nyinyi hasa Waislamu mumekuja na nini? Mbona sisi tunaona nyinyi ni watu wa maajabu, hamujui kurudi nyuma. Kitu gani hasa mumebeba ambacho ndiyo alama yenu, ndiyo nembo yenu inayokupeni nguvu nyinyi mukawa hamrudi nyuma, wala hakuna jeshi ambalo linaweza kuondoka na izza likakuacheni nyinyi na hawan na dhul. Faqala lahu kalimatin sattaraha at-tarikh. Ar-Rabi'i ibn Amir akamtamkia Rustum maneno ambayo yameandikwa na historia, vitabu vimeandika maneno haya. Kalimatun huqqa laha an tuktaba bimidadi dhahab, maneno ambayo yalistahiki kuandikwa bimidadin min dhahabin, kwa wino wa dhahabu. Haya maneno ndiyo maneno ambayo tunataka kwa dakika hizi chache tuyapatie faida katika khutba yetu hii. Anasema radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kuulizwa, mumekuja na nini nyinyi Waislamu mpaka imekuwa sasa Uislamu unasonga mbele wala haurudi nyuma? Faqala rahimahullah radhiyallahu anhu, akasema Allahu ibta'athana, Allah tabaraka wa taala ametutuma na kutupeleka sisi na kutupa maagizo yake, linukhrija man shaa min ibadihi, ili sisi tumtoe yule anayemtaka yeye katika waja wake, min ibadati ibadi, kutoka kwenye ibada na utumwa wa kuwatumikia viumbe, ila ibadati rabbil ibadi, kuelekea sasa kumtumikia, kumnyenyekea, kumdhalilikia yule Mola aliyewaumba viumbe hao. Hii ndiyo kanuni yetu sisi ya kwanza inayotufanya sisi kila siku tunashinda, haturudi nyuma, kwa sababu sisi tumejielewa tuliloletewa hapa. Kazi yetu kuu ni moja tu iliyotuleta hapa. Tumeletwa hapa linukhrija man shaa Allahu min ibadihi, ili tumtoe yule anayemtaka Mungu, siye tumtakae sisi kwa nguvu zetu sisi, kwa ujanja wetu sisi. Tunafanya kazi tukiwa na yakini, bila ya kumpapatikia yule tunayezungumza naye, kwa kuwa ana kitu, ana mali, ana cheo, ana hivi, ana vile. Itikadi yetu inatuambia sisi kazi yetu ni kulingania na kufikisha ujumbe. Allah akimchagua huyu atoke kwenye shirki aje kwenye tauhid, hilo ni jukumu la Allah subhanahu wa ta'ala na ni kazi yake subhanahu wa ta'ala. Hilo latufanya sisi hatumpapatikii mwenye nacho akatudhalilisha akaturudisha nyuma kwa sababu ya alicho nacho, kwa sababu sisi sio wenye uwezo wa kumtoa mtu kwa nguvu zetu, bali sisi kazi yetu ni maneno tu, wala haturudi nyuma kwenye hilo. Linukhrija man shaa min ibadati alibadi ila ibadati rabbil ibad, kutoka kwenye kuabudu viumbe, kudhalilika kwa viumbe, wale waja wale watoke kule waje moja kwa moja kwenye kumnyenyekea na kumtii Mola wa viumbe. Hiyo ndo kazi yetu sisi. Kwa hivyo tukikukuta wewe, maana maneno haya, tukikukuta wewe unadhalilika, unanyenyekea, unaabudu asiyekuwa Mola wa wenye kuabudiwa, utatuona sisi ni viumbe wa ajabu, hatuna kurudi nyuma, Ikiwa wewe tunapambana na wewe kwa maneno au tunapambana na wewe kwa silaha, my friend, utaona maajabu katika mapambano haya. Kwa sababu sisi maagizo aliyotupa Mungu ni kupambana naye huyu mpaka atoke kwenye kumdhalilikia mtu. Kwa nini adhalilike pale? Kwa nini amwabudie yule? Kwa nini thamani ya mwanadamu iondoke, aliyeko hai ende akadhalilike kwa kaburi kwa mtu aliyekufa? Kwa nini thamani ya mwanadamu iondoke, afikie pahala anadhalilika, anatoa cha thamani ambacho kingeweza kuwanufaisha maskini walioko hai kwa wingi ule, na kitu kile akipeleke kwenye mzimu, akipeleke kwenye kaburi la anayeitakidiwa kuwa ni mwema. Hii ni nini? Weka question mark. Huu ni udhalilifu ambao mtu kama atakaa ashike tama hivi, wallahi billahi tallahi, kiakili tu ya kibinadamu, kabla ya kuambiwa na watu, we hujioni hapo unavyojishusha thamani yako wewe. Kiakili tu ya kibinadamu, mtu akitafakari mwenyewe kiakili salama, hawezi kwenda pale kudhalilika kiasi kile. Lakini wapatikane waja wa Mwenyezi Mungu leo hii wanadhalilika kwa viumbe mbalimbali, wakiwemo mashaitani wanawadhalilisha, na wengine hata si mashaitani, ni wafu waliozikwa katika makaburi, na wengine ni mipande tu ya mijiti, mizimu na minyangarika mengine mbalimbali. Tunadhalilika kwa sababu moja au nyingine, imma kwa sababu ya ufakiri, na tutaona maneno haya jawabu la Ar-Rabi'i ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu linavyomalizika. Ima kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, adhalilike Muislamu kwa kiumbe binadamu aliyepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu viwili vitatu, afike mwanadamu kumdhalilikia, kuvunja heshima yake, kumnyanyasa, kupoteza ibada zake, kupoteza utu wake, kwa sababu ya kutaraji 10,000, 20,000 kutoka kwa bosi wake. Dini inakwenda chini. Au kwa sababu ya mambo ya kisiasa, dini inakwenda chini. Ni udhalilifu wa hali ya juu, na haiwezi kurudi izza mpaka watu warudi katika msingi ambao uliwanyanyua watu huko watu walikotoka. Au kwa sababu ya maradhi. Wakati wengine maradhi yanampiga mtu kisawasawa, anakwenda kudhalilika kwa viumbe, wanampotezea heshima yake, wanampotezea utu wake, wanampotezea thamani yake kwa sababu ya maradhi aliyonayo, mwanamke au mwanamme. Asema Ar-Rabi'i ibn Amir, sisi bana unatuona hatujui kurudi nyuma kwenye mapambano na hatuanguki kwenye mapambano kwa sababu tunafahamu tuliloletewa hapa. Tumeletwa hapa ili tuje tupambane kuwatoa wale anaowataka Mungu kwa taufiki yake watoke kwenye kuwadhalilikia waja, uende wakamdhalilikie Mungu wa waja. Wa min dhiki ad-dunya ila si'atiha, na sisi pia vile vile Allah ametuleta hapa ili tuwatoe watu kwenye dhiki ya dunia tuwapeleke katika wasaa wa dunia. Kivipi? Tutaona mbele kidogo. Wa min jawri al-adyani, lakini pia Allah ametuleta sisi tuwatoe watu katika jeuri, maovu ya dini nyingine mbalimbali, ila adli lislami, tuwalete watu kwenye uadilifu wa Uislamu. Sentensi tatu tu ndio zilifunga mjadala ule, zilifunga kikao kile. Mna nini nyinyi? Sisi ni watu ambao Allah tabaraka wa taala ametupeleka kwa mambo matatu tu: tuwatoe watu kwenye udhalilifu wa kuabudia asiyekuwa Allah na kumdhalilikia na kumnyenyekea, tuwapeleke watu kwenye kudhalilika kwa muumba wao, na tuwatoe watu kwenye dhiki ya maisha ya dunia, Tuwapeleke katika wasaa wa dunia hii, na tuwatoe watu kwenye jeuri, kwenye uovu, kwenye suul akhlaqi zilizoletwa na dini nyinginezo, tuwalete watu katika adlul islami. Hapa ndipo tunapopata unwani ya maudhui ya khutba yetu, vipi au sababu zitakazompelekea Muislamu wa leo kupata izza, thamani, utukufu kuanzia hapa duniani mpaka mbele ya Allah tabaraka wa taala tunapokwenda. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki tena kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anasema wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema utaanguka kwa wale kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanasema maulama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awarehemu, maneno haya ya Ar-Rabi'i ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu yamebeba ujumbe mzito sana. Lau kama Waislamu watafafanuliwa waambiwe ule ujumbe uliobebwa kwenye maneno haya machache, itakuwa ni sababu insha Allah ya kuleta izza na utukufu katika jamii za Kiislamu. Wala khutba moja haitoshi. Wengine katika wanavyoni wameandika rasail mbalimbali, yani vijitabu mbalimbali katika kusherehesha haya maneno machache. Allahu ibta'athana linukhrija man sha'a min ibadihi min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad wa min dhiqi ad-dunya ila si'atiha wa min jawri al-adyani ila adli al-islam. Lakini kwenye khutba yetu hii tutakwenda na lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atatuafikisha nalo. Jambo la kwanza linalopatikana faida hapa, ambalo ni sababu ya udhalilifu likiachwa jambo hili. Jambo la kwanza, ndugu zangu wa Kiislamu, ni Waislamu wenyewe kuisimamia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu zake Allah tabaraka wa ta'ala. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Niambie wewe, kama kutakuwa kuna pahala, na haya yashatokea katika dunia, ugomvi mkubwa ulitokea katika pahala panapoishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, pale pakawa pana zizi au pana machinjio ya kuchinjia wanyama. Huu mfano na utaja kisha tuueneze katika nyanja zote za sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pana zizi la kuchinjia wanyama kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, Muislamu hali kichinjwa kilichochinjwa na asiyekuwa Muislamu ambacho hakikutajiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Linafahamika hilo kwa Waislamu. Pale pana wachinjaji wasiokuwa Waislamu, Na ukiangalia upande wa pili, wasiokuwa Waislamu wao wanakula kichinjwa kilichochinjwa na Muislamu au asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo hapa kikwazo ni Waislamu, jamii ya Waislamu wakiona anayeshiriki kuchinja si Muislamu, ndio kikwazo kiko hapa. Kwa hivyo ili kikwazo hiki kiondoke, ni Waislamu wapewe nafasi ya kuchinja pahala pale, kwa sababu nyie msiokuwa Waislamu tunachokichinja sisi mwala bila tatizo. Tatizo kwetu sisi, mtakachokichinja nyinyi hatuli. Sasa ili hii jamii iondokane na mfarakano, ni wajibu wenye mamlaka watoe hukumu, basi hapa wachinjaji wawe Waislamu tu basi. Huko pahala pakawa na ugomvi mkubwa mno, kesi mahakamani, nenda rudi. Mwisho wa siku hukumu ikatoka, pahala hapa watachinja waliokuwa Waislamu ndio watakaokuwa wanachinja hapa, ili wale Waislamu wasiwe na wasiwasi, na nyie wengine hamuna tatizo kwenye hili, waacheni Waislamu wachinje. Sasa tuulizane suala logically, kilichopelekea heshima ya Waislamu wa eneo lile ibakie pale pale, wapewe nafasi katika jamii ile, na iwe hivi sasa akionekana asiyekuwa Muislamu anavamia lile jambo ambalo ni la Waislamu kwa heshima yao, kwa mujibu wa dini yao, na walivyolitetea kwenye mahakama zile lile jambo kwamba imani yetu haituruhusu kula kichinjwa kitakachochinjwa hakikutajiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, hapa haiwezekani. Wakasimama imara ili sheria ya Allah iheshimiwe kwa wao, na hatimaye walivyoonekana wako imara na ni wakweli kwenye kulisimamia lile nafasi ile na heshima ile na hadhi ile ikarudi kwao. Suali, kilichowapa nafasi ile Waislamu wale kwenye jamii ile ni nini? Ndio utakuta alqiyamu bisharai llahi subhanahu wa ta'ala haqqa alqiyam, ni kusimamia sheria na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyotaka yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, miongoni mwa sababu za kupata udhalilifu, na wale leo ingelikuwa tunawazungumza kuwa ni katika sababu na alama na ushahidi ya watu kupata udhalilifu, ni kule kuwa Waislamu waregevu kwenye sheria zao, hawataki kuzisimamia sheria zao. Yawezekana ikawa hawazijui, hiyo ni kesi nyingine mbali, lakini inawezekana ikawa wanajua, lakini kwa sababu tutaonekana vipi kwenye jamii hii, kwenye zama hizi, tuanze kuleta mzozo, ng'ombe huyu achinjwe na nani, ng'ombe huyu afanywe hivi, tutaonekana vipi sisi? Hapa tunaishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo sheria ya Allah ikafumbiwa macho, wenye uwezo wa kusema wasiseme kwamba si halali sisi Waislamu kula kile, mpaka nyamaziwa kimya. Hivyo ikawa Waislamu mamia kwa maelfu wanakula cha haramu kuliwa kwa sababu kimechinjwa na hakikutajiwa jina la Allah. Aliyechinja anajulikana, hamtambui Allah. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisqun. Allah anasema wala msile kile ambacho hakikutajiwa jina la Allah, hicho kichafu. Wa inna shayatina, na kwa hakika mashetani, la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Maneno mazito kwenye kula ambacho kimechinjwa na asiyekuwa Allah au kwa ajili ya asiyekuwa Allah, hakikutajiwa jina la Allah. Wangelinyamaza kimya wale wasitetee lile.
Angalia ni balaa kubwa kiasi gani lingelifika umma wa Kiislamu, lakini kusimama kwao, kutetea kwao ile sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawarudishia izza pahala pale. Sasa imekuwa wasiokuwa Waislamu na wenye mamlaka, serikali na nani na nani, wanalinda hapa pahala, Muislamu pekee ndiye atakayechinja. Utukufu huu, thamani hii kwenye jambo hili, hatuzungumzii mengine hapa, twazungumzia hili. Hili ndo wewe utalichukua utaliingiza kwenye mambo mengine yote yaliyobakia. Hili lilosimamiwa kwa usimamizi huu, hatutaki kula kinachochinjwa na asiyekuwa sisi. Hilo tu likawapa ile heshima, basi haya fanyeni hivyo. Hili lipeleke kwenye mambo mengine yote. Lau kama Waislamu watasimamia sheria ya Kiislamu kwenye kila kipengele kilichoelezwa na Uislamu, haki ya kusimamia kwake, basi wallahi billahi tallahi, wasiokuwa Waislamu wangeliwaheshimu Waislamu kwamba hili ni la Waislamu na haya ni maadili yao na hii ni dini yao, waacheni hawa wende hivi. Kuanzia kwenye vyakula, tusingeingiziwa vyakula kwenye miji yetu tusivyovitaka, lakini mpaka ukaona vinaingia tunataka sisi Waislamu wenyewe, mpaka ukaona vinaingia tumetaka, vikaletwa kwa wingi. Kuja kwenye mavazi, kuja kwenye tamaduni, kuja kwenye maadili, mpaka ukaona yanakuwa yasiyokuwa ya sheria, ya kukhalifu sheria, kuanzia kwenye ulaji, ulaji mirungi, ulaji madawa ya kulevya, ulaji hivi, ufanyaji hivi, ulevi na hivi, mpaka ukaona yanaingia kwenye miji ya Waislamu kwa wingi, kila uchao huzidi, ni kwa sababu Waislamu wametaka. Lau wasingetaka, yangelikuwa kama yale ya kuchinja tusichokitaka hatutokila, na heshima yetu ingelibakia pale pale. Ukinisikiza kwa umakini, unaweza ukaona kwamba ninachokizungumza ni kitu cha maana sana, lakini kidogo akili yako isiponisikiza kwa umakini, unaweza ukaona kama sijaelewa hivi. Elewa kuwa Allah anasema tabaraka wa taala, innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Na aya nyingine inasema innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adhallin. Aya hizi zimekuja nyuma yake, nyuma ya aya hii innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu, nyuma yake kuna sheria ya Mwenyezi Mungu, sheria ya hukumu ya dhihar. Allah akataja mwenye kumfananisha mkewe na mama yake, kisha akamtaka kumwingilia, wewe mwanamke na kuona sawa na mama yangu kuanzia sasa hivi. Kisha akajirudi akataka kuendelea kumwingilia. Allah akateremsha sheria, kwanza itabidi asimuingilie mpaka ache huru mtumwa. Kana hana mtumwa atafunga miezi miwili mtawalio. Kama hawezi kufunga miezi miwili mtawalio, fa it'amu 60 miskina, atalisha maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli. Allah anasema nimeweka vikwazo hivi ili mupate kuamini kwamba nyinyi mna Mungu na mtume, mna sheria katika kila jambo, hamuendi tu mtakavyo nyinyi. Utafanya hivi, ukikosa hivi utafanya hivi, ukikosa hivi utafanya hivi, ili uamini wewe kwamba mimi Muislamu na kanyaga kwenye ardhi hii na Mungu na mtume, sijaachwa ovyo. Kisha Allah aseme watilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Sheria ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, haifai kukiuka mipaka ya Mungu kwenye jambo lolote. Tukikiuka mipaka ya Mungu, ndiyo aya ya mbele inasema innal ladhina yuhaduna Allaha wa rasula, wale wenye kumpiga upande, wenye kumweka pembeni Mwenyezi Mungu na mtume wake. La Mungu kweli twalijua hapa Mungu kasema hivi, lakini kwa mazingira haya, kwa jamii hizi, haitekelezeki hii. Kulikuwa haitekelezeki sheria ya Mungu kwenye nafsi zetu sisi Waislamu wenyewe ni sababu ya Kupata udhalilifu. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu, yani udhillu, watadhalilika. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyodhalilika wale waliopita kabla yao. Kwa nini wadhalilike? Waqad anzalna ayatin bayinat, sisi tumeteremsha aya zenye kubainisha mambo waziwazi. Kwenye kila jambo kuna sheria ya Mwenyezi Mungu. Muislamu mwenyewe akiwa hayuko tayari kutekeleza sheria ya Mungu, kudhihirisha Uislamu wake kwenye jambo lile, hiyo ni sababu ya yeye kudhalilika kwenye mgongo wa ardhi hii. Hata asiyekuwa Muislamu atamuona yeye ana lolote huyu. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adhallin, hakika wale wenye kumpiga pande Allah na mtume wake, wakaziwacha sheria za Allah wakashika sheria za wengine, ulaika fil adhallin, hawa watu siku zote watakuwa ni katika udhalilifu tu, hakuna hivyo wala vile. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, kwa sababu Allah amefaradhisha na ameandika kuwa atakayeshinda siku zote ni Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu na ni mwenye utukufu wote. Kwa hivyo kwenye nguvu na kuleta utukufu ni kutoka kwenye sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, Rustum amuuliza Ar-Rabi'i radhiyallahu ta'ala anhum, mmekuja na nini nyinyi? Mbona hamshindikani? Mbona nyinyi hamjui kurudi nyuma? Mwambie sisi ni wale watu ambao tumeletwa hapa na Allah tabaraka wa taala kuja kusimamia sheria ya Allah mpaka tuhakikishe insha Allah tunawatoa watu kwenye tabaka tatu. Tabaka la kwanza, tunawatoa watu katika kuabudia na kudhalilika kwa viumbe, uende wakamdhalilikie asiyekuwa, yani wakamdhalilikie Mola wa viumbe. Sisi wenyewe tukiacha hilo ni sababu ya kudhalilika. Ni jukumu letu hilo kukataza ushirikina na kuwalingania watu kuja kwenye tauhidi. Tukiwacha udhalilifu utakuja tu. Kisha sehemu ya pili ni tuwatoe watu kwenye dhiki ya dunia, tuwalete kwenye wasaa wa dunia, na tuwatoe watu kwenye dhiki ya tabia mbaya zilizokuja na mila na tamaduni za watu mbalimbali, tuwalete watu kwenye adlul Islam. Na huko nako kuna mazungumzo mapana ambayo kwa hutuba yetu fupi hatuwezi kuingia katika uwanja huo. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia izza katika nafsi zetu. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din برحمتك بعزتك وقوتك يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.